Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Kuelekea dirisha dogo la usajili, timu mbalimbali zinaendelea kupanga mipango ya kuboresha vikosi vyao. Kama tunavyofahamu kwamba sio kila timu imekamilika kila idara, madhaifu mengine yanazidi kuonekana kidogo kidogo. Sasa kupitia dirisha dogo la usajili, taarifa zilizopo ni kwamba timu mbalimbali zinataka kuboresha vikosi hivyo, na miongoni mwa timu ambazo zitaongeza nguvu katika kikosi chake basi ni timu ya Young African. Nitaomba nikusomee ripoti ya mchezaji na winga moja hatari kabisa anayetajwa kujiunga na Yanga. Kwanza tulipitia taarifa ya Champion Jumatano, ilikuwa ikimzungumzia mchezaji huyo, ilikuwa kama ifuatavyo: Winga la kazi na kuja Yanga, anacheza ligi kuu ya Algeria, ni fundi haswa, anatumia gura kushoto. Nabi akabidhi majina mengine ya wanaosajiliwa ndani ya Yanga. Anacheza ligi kuu ya Argentina, Algeria, sio Argentina, Algeria, na ni fundi haswa, anatumia mguu wake wa kushoto. Lakini pia kupitia Kijiwe Nongwa Sports, wao wakaweka taarifa rasmi ya mchezaji huyo, iko kama ifuatavyo. Wanasema hivi: klabu ya Yanga Sports Club inahusishwa na kuwania saini ya winga wa klabu ya Paradou AC ya nchini Algeria na timu ya taifa ya Uganda, Okello Allan Okello, kwa ajili ya kuongeza nguvu kikosini katika dirisha dogo la usajili. Kwa sasa Okello anaichezea KCCA FC kwa mkopo. Pesa za mshahara zipo, lakini watu wanaulizia, maana inadaiwa mchezaji huyu anachukua kiwango kikubwa cha pesa KCCA kwa mkopo, lakini kama mchezaji wa Paradou AC ya nchini Algeria ambaye anachezea timu ya taifa ya Uganda. Lakini pia sikuishia hapo katika chanzo hicho kuijua taarifa hiyo hii ya kutoka Kijiwe Nongwa Sports, kama nilivyokupitisha na Champion Jumatano kwamba nayo ilielezea jambo hili la mchezaji huyu Allan Okello wa Paradou AC ya Algeria. Lakini pia nikaamua nipitie na kwa wachambuzi baadhi. Huyu anaitwa Marco Mzumbe, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea upande wa Global Media. Anasema hivi: Khalid Aucho kwa sasa anawashawishi Waganda wengi kutamani kucheza Yanga baada ya Bobosi Byaruhanga Yanga. Baada ya Bobosi Byaruhanga sasa ni zamu ya Allan Okello ambaye ni moja kati ya wachezaji bora chipukizi kutoka Uganda ambaye anamilikiwa na moja ya klabu kutoka nchini Algeria, Yanga mawindoni. Hiyo ni caption ya kwanza. Unaambia kwamba huyu ni chipukizi, mchezaji mmoja chipukizi hatari zaidi anayemilikiwa na timu kutokea Algeria. Na chini ameweka caption nyingine, anasema hivi: Yanga Sports Club kutoka Tanzania kwa sasa wala hawapati pressure ya usajili. Wanachokifanya ni kuangalia panapovuja kisha kuziba kwa ufasaha. Wachezaji wengi ndani ya Afrika Mashariki wanatamani kuichezea ligi ya Tanzania. Lakini pia katika posti yake kuna baadhi ya comment ya wadau wanazungumziaje swala hili la usajili wa mchezaji huyu Allan Okello kutokea Algeria, ligi kuu ya Algeria. Anaitwa M Asnet, anaitwa M Aniset, anasema hivi: Bobosi anakuja Yanga, anamtag Marco Mzumbe. Anaitwa Msaus Othman, anasema hivi: endelea kuwadanganya, ulituambia kuwa Kambole yupo Uganda, kumbe bado yupo TZ, endelea kuwazubaisha hao. Anaitwa Dati Vena, anasema hivi: Allan Okello na Bobosi ni vipaji vikubwa sana kwa sasa katika soka la Uganda. Yanga wapambane sana kuwapata hawa. Kutakuwa na ugumu kutokana na umri wao mdogo, kwamba kunaweza kuwa kuna ugumu maana hawa wachezaji ni wadogo na wana vipaji vikubwa. Huo ndio usajili wa mchezaji huyu anayetajwa kujiunga na timu ya Yanga dirisha dogo la usajili. Anaitwa Allan Okello anayecheza moja ya timu kutokea Algeria, timu ya Paradou.